Waligani mwana Daily News Digital, naitwa Apollo Benjamin Kiti na kutakia heri ya mwaka mpya, na huu ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutoka hapa katika jengo ama kituo jumuishi cha utoaji haki Arusha, ambapo chumba namba 3 ndio chumba ambacho kimechaguliwa kusikiliza shauri namba 27 mkwaju 2021 la uhujumu uchumi katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha ndani ya jengo hilo. Leo Januari 3 mwaka 2022 ni siku nyingine ambapo mahakama imetoa hukumu ndogo juu ya pingamizi la mawakili wa upande wa utetezi kwa shahidi namba 13 wa upande wa jamhuri kwa kile ambacho mawakili wa upande wa jamhuri alipomtaka shahidi huyo kueleza ama kuchambua video za CCTV kamera, nani ni nani katika video hizo, nani anahusika nini katika video hizo, na pesa zilitokaje katika video hizo, video ambazo zilirekodiwa tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 katika benki ya CRDB tawi la kwa Mrombo. Mawakili wa upande wa utetezi walipinga hoja hiyo kwa kile walichokieleza hapa mahakamani kuwa Ramadhan Juma huyo ambaye ni afisa wa TAKUKURU katika kipengele cha uchunguzi hana taaluma ya kuelezea vitu vilivyokuwepo ndani ya CCTV video kwa kuwa yeye hana taaluma hiyo, na aliyepaswa kueleza video hizo au kufanya utambuzi huo na uchambuzi wa wahusika waliopo ndani ya video za CCTV kamera ni shahidi aliyepita ambaye ni Johnson Kisaka ambaye ni afisa wa TAKUKURU katika uchunguzi wa vielektroniki. Mahakama hii kupitia hakimu anayesikiliza shauri hii Daktari Patricia Kisinda akaeleza mahakama kuwa hoja za kisheria kutoka kwa mawakili wa upande wa utetezi zina mashiko, hivyo pingamizi hilo limeridhiwa na mahakama hii kutokana na sheria ya ushahidi namba 17. Baada ya mahakama kuridhia hoja mbalimbali za kisheria juu ya swala hili, hoja ambazo zimetolewa na mawakili wa upande wa utetezi akiongozwa na wakili Moses Mahuna, shahidi wa 13 kwa upande wa jamhuri Ramadhan Juma ambaye ni afisa uchunguzi TAKUKURU Arusha akaendelea kutoa ushahidi wake hapa mahakamani, na baada ya kutoa ushahidi wake tukazungumza na mawakili wa upande wa utetezi juu ya swala hili. Pia kumbuka tu tarehe 29 ilikuwa ni siku ambayo hukumu hii ndogo ilitakiwa isomwe na mawakili wa upande wa utetezi wakashindwa kufika hapa mahakamani, hivyo shauri hili likaahirishwa mpaka katika siku ya leo. Hivyo mawakili hawa wa upande wa utetezi wakiongozwa na Faudhia Mustafa pamoja naye Moses Mahuna wanaeleza kwa nini siku hiyo hawakuja au hawakuweza kufika katika mahakama hii, na pia wanaelezea vyema hali ya afya za wateja wao wote pamoja na juu ya pingamizi hili ambalo leo hakimu Daktari Patricia Kisinda chini ya mahakama hii ya hakimu mkazi Arusha amelitolea maamuzi.
Kilichojiri leo mahakamani, Mheshimiwa Hakimu amekubaliana na pingamizi letu ambalo tuliweka, na pingamizi letu kwa ufupi lilikuwa linamzuia shahidi ambaye anaendelea kutoa ushahidi wake kuongelea ripoti ya expert ambayo hajaiandaa. Hiyo ripoti aliyokuwa anataka kuongelea ina contain CCTV footage ambayo iliandaliwa na forensic investigator. Ndio.
Na nyinyi hoja yenu ilikuwa ni ipi na mahakama imeridhika na hoja ya ipi katika kufanya maamuzi hayo?
Hoja yetu sisi ilikuwa inamtaka shahidi huyu asizungumzie ripoti ile na kuanza kusema katika CCTV footage hii sura hii ni ya mtu fulani na hii, kwa sababu yeye sio expert wa mambo hayo. Ndio mahakama imeridhia hoja hizo kwa kuangalia vifungu vya sheria ambavyo vinahusiana na expert opinion na ikakubaliana na pingamizi letu.
Tafsiri yake hii ni nini kisheria sasa?
Kesi inaendelea. Kesi inaendelea. Yeah.
Na tumeona leo mawakili mmepungua, mnakuaga sita, leo wamekuja watatu na mara mwisho hamkuja kabisa. Hii nayo ikoje ikiwa kama wakili kiongozi katika kesi hili Moses Muna?
Mara ya mwisho wote tulikuwa na udhuru. Wote tulikuwa na udhuru na pia tuko kwenye likizo ya mahakama. Na mara nyingi mawakili wengi tunakwenda likizo kwenye sikukuu za Disemba, na mahakama pia inakuwa likizo kwa maana ya High Court. Na kwa bahati ambayo sijui ni bahati mbaya au ni coincidence, siku hiyo ya tarehe 29 kila mtu alikuwa na udhuru. Kwa hiyo leo baadhi ya mawakili wameshindwa kufika, ambao walikuwa wamesafiri pia kwa wameshindwa kufika, lakini ambao sisi tulikuwepo tuliendelea na kesi.
Okay. Hali za wateja wenu?
Wateja wetu wana afya njema sana, wako na hali nzuri wa kiafya, wako sawa kabisa, wako timamu.
Mimi naitwa Apollo Benjamin Kiiti. Kumbuka kesi hii ni ya uhujumu uchumi namba 27 mkwaju 2021 inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya na wenzake 6, ambapo hapa mahakamani awali imeelezwa Sabaya na wenzake hao walijipatia kitita cha shilingi milioni 90 kutoka kwa mfanyabiashara Francis Everest Mroso kwa kumtisha Kutoa taarifa zake za ukwepaji kodi ambapo imetafsiriwa kuwa ni kinyume na sheria. Tukutane kesho ambapo mahakama hii imeahirishwa mpaka katika siku ya kesho ambapo shahidi huyu ataendelea kutoa ushahidi wake katika mahakama hii ya hakimu mkazi Arusha. Sisi ni Daily News, sisi ni Habari Leo, pia sisi ni Sport Leo, lakini mimi natumia apologize_Kihiti pale Instagram. Endelea kutoa maoni yako katika mtandao wetu wa kijamii wa Daily News Digital. Asante, endelea kuwa nasi.